Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehema na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwanza na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani huo ndio wasia Allah ametuhusia sisi, na wasia huo umehusiwa umma uliokuwa kabla yetu sisi. Ndugu Waislamu, jambo ambalo kwamba wengi wetu tunalitamani tulipate na tunajiuliza lini tutalipata. Jambo lenyewe kwa lugha nyepesi linaitwa khilafa ya Kiislamu, daula ya Kiislamu. Swali ni je, kati yenu kuna mtu hataki Waislamu tuwe na uongozi wetu kama Waislamu? Bila shaka sote tutaka, si ndio? Mimi nataka na nyinyi mwataka, lakini kaifa tajri safina ala al-yabas, vipi boti litatembea juu ya mchanga? Yawezekana? Ili boti litembee ni lazima tutafute mahali tutakapoweka boti letu lipate kutembea. Lakini hata tutamani boti kutembea juu ya mchanga, itakuwa ni ndoto ya mchana na itakuwa ni kitu kisichowezekana. Ndugu Waislamu, hili ni jambo tulitaka, lakini mara nyingine kukosa jambo tunalolitaka ni kheri kwetu, kwa sababu tungelilipata, tungelifanya na tungelichukua hatamu zake kwa njia inayotakikana. Ikiwa kweli tunaitaka khilafa ya Kiislamu, kabla ya kuweka uongozi kwa watu wote duniani, kwanza tujiulize, tunaweza ongoza majumba yetu majumbani? Tunaweza ongoza wake zetu majumbani? Ikiwa wewe mke wako huwezi muongoza, mtoto wako huwezi muongoza, familia yako huwezi kuongoza, wewe ndio utapewa khilafa uongoze kweli? Haiwezekani. Mwaweza kuwa mshangaa imekujaje mada hiyo, lakini ilichonifanya nilete mada hii ni yale ambayo kwamba nataka kuyaongelea leo. Disemba hii, na mara nyingi kila Disemba huwa harusi zinakuwa nyingi sana. Harusi zinakuwa nyingi. Wasemaje mpaka sasa hivi mpewa kadi ngapi wewe? Kutokea Disemba ianze umeenda holi ngapi mahali kwa walima? Ni nyingi sana. Harusi ni nyingi sana. Lakini subhanallah, sisi ambao kwamba tutekeleza hizi harusi tukijua kwamba ni nusu ya dini. Kwa nini watu wanaoa sana lakini kuacha wanaacha kupita maelezo? Ndoa iliyopangwa miaka 10 mtu anawacha kwa siku 10. Miaka 10 kwa siku 10 amewacha. Kwani hii ndoa yetu faida yake ni nini? Ni ibada, ni starehe, ni mtu amekuwa mkubwa, kwa hiyo inabidi saa hii atafute mwenye kuishi na yeye, hawezi ishi peke yake. Au lengo la sisi kuoa ni nini? Waislamu, hali imekuwa ya hatari sana. Sisi tunasema ar-rijal qawwamuna 'ala an-nisa, lakini subhanallah sasa imekuwa an-nisa qawamat 'ala ar-rijal, wanawake ndo wenye kuwaongoza wanaume. Utashangaa mtu swala tano amefuga ndevu, mashaallah, ukimwona yuang'ara kwa nuru ya ibada, lakini ngojee ifike siku ya harusi ya binti yake, utashangaa kweli huyu ndo yule tuko naye msikitini? Mbona harusi hii ni harusi utafikiri za Wakristo si za Waislamu? Wallahi mara nyingine nashangaa, wapita mahali kama saa 4 saa 5 usiku, waona mdundo wapiga, kiuliza mbwa, hii ni harusi ya Abubakar bwana, Abubakar yoa. Sasa Sheikh, kama Abubakar yoa, tutoa picha gani kwa sio kwa Waislamu? Je, kuna tofauti baina harusi zetu na harusi za wale ambao kwamba si Waislamu? Hivi mkiangalia kweli kuna tofauti? La, hakuna tofauti. Harusi inavyofanywa ya Mkristo ndivyo harusi inavyofanywa Muislamu. Tofauti tu Muislamu yaingia msikitini, yaulizwa umekubali, na yosema naam, na Mkristo aenda kanisani, yaulizwa umekubali, naam. Lakini mambo yanayofuatia baadaye tuko sawa sawa, ngoma draw fi mishkatin wahida, katika sehemu moja sote, hatuna tofauti. Hakuna tofauti ya Muislamu wala asiyekuwa Muislamu. Sasa sisi uongozi wetu uko wapi ikiwa hata majumbani kwetu hatuna uongozi?
Kwani sisi ndio tutapewa khilafa tusimamishe dini sisi? Tutaiporomosha dini, hatutaisimamisha dini. Waislamu, swali la kujiuliza, je, wewe mzazi waridhika mtoto wako aolewe leo, wiki ijayo aache? Ni fakhri kweli? Wanaume wasema sisi wanaume bwana, mimi nitaoa leo, akinileta upuuzi na muacha na oa mwingine. Wanaume waona kubadilisha wanawake kama kiatu ni sifa ya wanaume, kumbe ni alama ya kuonesha ya kuwa wewe ni mguu ambao kwamba wavaa kila kiatu, hata kisichokutosha pia ukitamani kukivaa. Na ukiwa mguu bila shaka umedharaulika. Lakini yule ambao kwamba atachukulia mke wake ni kama taji, hiyo ni ishara tosha yeye ni mfalme wa kuvaa hilo taji. Ndugu Waislamu, kwa nini talaka zimekithiri? Mbona talaka ni nyingi sana? Talaka ni nyingi sana. Wasikitika kusikia mwanamke wa ambao ustadh ameolewa na wanaume 9, bado mmoja akamilishe 10. Tena mwanamke akwambia niache wewe, ukiniacha kuna wengine wanimezea mate. Sheikh, likulli saqitin laqit, kila chenye kutupwa kuna mwenye kukiokota. Wewe nitupe, utajua ni nani ataniokota. Tuelekea wapi Waislamu? Wallahi hali ya hatari sana, hali ni mbaya sana. Imefikia hali sahihi harusi za Waislamu, wanawake wa Kiislamu katika maholi wanavaa madera bila nguo nzuri, bila kujihifadhi vizuri, kisha umwagilia madera yao maji maji ili yakamatane na mwili, alafu iwacheza hapo ya moyo wa pesa na Waislamu. Tena ni Waislamu, sio Wakristo wanaofanya hivi. Wallahi harusi zetu ziko na uasharati hata kushinda harusi za Mayahudi na Manaswara. Kwa sababu gani? Tunataka kuonekana tumeendelea, tunaiga mpaka mwisho. Wale tunaowaiga sisi tunakuwa mamasta, wao wanakuwa maekta. Yani sisi ndio tuwafundisha, wao wanatuiga. Tuelekea wapi? Kwani hii ndoa yetu si ibada, ni ada na desturi tu itekelezwe ilivyo? La, ndoa yetu ni ibada, na kwa sababu tumesahau ndoa yetu ni ibada, ndo kitu cha kwanza tulichokosea katika ndoa mpaka talaka zikakithiri. Hatuachi mabinti zetu au vijana wetu waoe wake ambao kwamba wamewapenda kisheria. Sisemi kuwapenda tu hivi hivi, kwa dini na tabia. Leo mtu atakuja hapo, si binti yako ataka kumwoa, wamependana. Shekhe, ndoa yafungwa mbinguni, ndoa ifungwe ardhini. Naelewa ya kuwa utawapenda wengi, lakini mwisho wa kwisha huenda utakayemuoa si yule uliyempenda sana. Kuna mwingine wampenda zaidi, lakini kila ukifanya kila njia, warusha nyavu ushiki samaki, warusha ndoano ushiki samaki. Wewe tuelewa ya kuwa huyo si wako, ulioandikiwa mbinguni bado hujampata. Ukimpata kutakuwa na pingamizi. Lakini leo mabinti na vijana wapendana, waamua wachukue njia sahihi, yatuna albuyuta biabwabiha, wanakuja mlango wa mbele wanabisha, na wenye kuwafungulia mlango hawawapati. Mtu yakataa, hakuna huyu, amufanani nyinyi, angalia yeye mweupe wewe mweusi, mtaenda na vipi? Huyu mweusi wewe mweupe. Kwani weupe na weusi ndio unafanya ndoa inoge katika maisha yenu? La. Na ni hivi, ni nani ambaye kwamba alimwambia Mungu niumbe mweupe mimi? Ama ni nani alimwambia Mungu niumbe mweusi? Kwa nini tujifakhiri na kitu ambacho kwamba sisi wenyewe hatuna uhuru wa kukichagua? Hatujaweza kukichagua. Tabia ya mtu ndo anastahiki kujifakhiri nayo, manake waweza chagua tabia nzuri ama tabia mbaya, lakini usijifakhiri na uweupe wako. Kitu kinachotakiwa ni uweupe wa moyo, si uweupe wa bodi engine mbovu. La, uweupe wa moyo. Ala inna fil jasadi mudghah idha salahat salaha aljasadu kullu wa idha fasadat fasada aljasadu kullu ala wa hiya alqalb. Moyo ndio utakikana uwe mweupe, uwe msafi, lakini wengi tuko wasafi wa mwili na nyoyo zetu zatoa uvundo.
Na hapa ndipo wazazi wamekosa kujua haki za mabinti zao na watoto wao. Ikawa mzazi yuko tayari kumwambia kijana wake, ukimwoa fulani hauna radhi zangu, binti ukiolewa na fulani hauna radhi zangu. Sasa ikabidi watu wa act movie za Kihindi sasa, maanake sasa wanaangalia love story za Kihindi, Akshay amekimbia na fulani, na wao sasa wanafanya hivyo hivyo, wasikia fulani ametoroka na binti ya watu. Kwa nini watoroke? Ni kwa sababu alipokuja kwa mlango wa mbele mulikataa, ndo baadaye ikabidi yatuna albuyuta min dhuhuriha. Sasa wakaja kwa mlango wa nyuma, sasa wakabidi wapige penalti kabla refari kupiga firimbi, na penalti hizo mara nyingi goalkeeper yuko makini kwa sababu ya fikiria firimbi na goli lishaingia katika neti. Baada ya kuwa mtoto ashaonekana amepata capital D, wakati hii ni small d, haijakuwa capital. Hapo ndo washangaa wasema, mashallah, familia wale mambo yao rahisi rahisi, ndoa ya mkeka tu. Kumbe usilolijua ni usiku wa giza, kuna jambo la stiriwa hapo. Ilipokuja njia ya sawa hakuozeshwa, lakini ilipokuja njia mbaya, haraka haraka tuwaozeshe isije ikawa ni aibu. Kwa nini mpaka ifanyike mambo ya haramu ndio muwaozeshe vijana? Sasa pale vijana wengine wanashindwa kujicontrol, akisikia mama sema hauna radhi zangu wewe, ikiwa utamuoa fulani, mimi nataka umuoe huyu binti yake ami yako huyu, usiende mbali. Basi yoamue yoa binti wa ami yake, lakini kwa sababu hajampenda waketi waketi, mwisho bwana anambia, ingekuwa si mamangu wewe singekuoa, mshukuru sana mamangu. Wafikiri mimi nimekuoa kwa sababu nakupenda? Nimekuoa kwa sababu nataka radhi za mamangu, na akifa leo nakuacha wewe. Wafikiri hii ndoa itakuwa na mapenzi, itakuwa na maelewano? Ndo siku mbili tatu watu waachana. Ndiyo mtoto wako mshauri, binti yangu ama kijana wangu, mimi nimekupendelea huyu kwa sababu hii na hii na hii, na naona ni manufaa kwako. Sasa uchaguzi ni wako, kwa sababu nahodha wa kuendesha maisha ya ndoa ni wao wawili. Sasa wewe usikandamize radhi zako hapo. Usipofanya hivyo una radhi zangu, unamtesa yule mtoto, ajui cha kufanya sawa, na hawezi control moyo. Moyo ni kitu ambacho kwamba hata wewe mwenyewe moyo kucontrol ni tabu. Manake mara nyingine ukipenda hata unashindwa kujiziwia zaidi. Tumuombe tu Allah atuhifadhi. Kwa hiyo kitu cha kwanza kinachopelekea mpaka talaka zikithiri ni kwa kuwa vijana wanalazimisha waoe wake ambao kwamba hawajawapenda. Pale utakapomuoa yule uliyomchagua wewe, mapenzi yatapatikana ya kweli, na mapenzi yakipatikana ya kweli ndio pale ndoa itadumu. Lakini mapenzi yakikosekana ya kweli, ni kudanganyana na kutafuta radhi za wazazi, itabadilika ndoa iwe ndoano. Alafu hapo ndipo mtaona mtu asema najuta kwa nini nimeoa. La, si ujute kwa nini nimeoa, bal angalia ni yupi uliomchagua katika ndoa. Huyo ndo atafanya ndoa yako iwe asali, au ndoa ambayo kwamba ni asali itiwe siki iwe uchungu badala ya kuwa tamu. Na watoleni kisa hichi. Kuna kijana mmoja ameoa na mashaallah ilikuwa akimpenda sana mke wake. Wameishi miezi, miaka, mke hapati ujauzito. Na mara nyingi tunasema ya kuwa mti mzuri ni wenye matunda, lakini eleweni, si kila matunda ni matamu, matunda mengine ni machungu. Ukila wajuta kwa nini umekula. Basi mamko ikawa ni mavyaa, ikawa yamsumbua kijana wake, achana naye huyo azai, oh mwingine. Na hawa wamama leo ndio wanaharibu ndoa za vijana wao na mabinti zao. Hawa wamama kwa sababu hawajui mipaka yao ni gani. Binti yako shaolewa, lakini bado wamchukulia kana kwamba ni mtoto wako amnyonyesha nyumbani. Wewe ndio utataka kumwamrisha kila kitu, hujui ya kuwa huyu ni mke wa mtu, hujui huyu hayuko chini ya authority yangu. Unapotaka jambo, badala umweleze bwanake, mimi naimtajia binti yangu kwa jambo hili na hili, bwana atoe ruhusa, wewe enda direct, wewe ndo binti yangu, lazima unisikilize mimi. Hapo ndipo ndoa zinaharibika, kwa sababu kila mmoja hajui mipaka yake.
Basi mama anamshawishi mtoto, mtaliki huyo, hazai, tasa, mimi nataka wajukuu hivi na vile. Kijana asema la, mimi nimempenda. Akienda kupimwa yule binti akapatikana yuko na matatizo, yeye hawezi shika ujauzito. Binti anamwambia kijana, oh, mke mwingine usije kukosana na mamako kwa sababu yangu, mimi nimeridhika. Kijana anasema la, mimi niko na wewe, moyo wangu ni mmoja na haingii ndani ya moyo wangu isipokuwa wewe peke yako, kwa sababu huu moyo wangu ni kama kaburi, hata ingie isipokuwa mtu mmoja. Basi kaendelea maisha. Mwisho mke akawa anasikia machungu, akipelekwa kupimwa vizuri akaonekana yuko na kansa na iko hali ya mwisho kabisa. Akaambiwa, akampeleka hospitali yote, akaambiwa huyu sehemu nzuri ya kuketi ni hospitali, angojee tu kufa kwa sababu hali yake si nzuri. Yule kijana anasema la, siwezi mweka hospitali mimi, nitanunua vifaa vinavyohitajika nimweke nyumbani, niwe na yeye nyumbani. Akakopa madeni, akanunua vifaa, akamwekea nyumbani. Ikawa kila wakati yeye yuko na mke wake, mpaka kazi zake kazipunguza, yuko na mke wake, yeye mwangalia mke wake, hajapata mtoto na ameishi naye zaidi ya miaka 7. Bas Allah tabaraka wa taala akamkhtari mke wake akafariki, akabakia na huzuni. Baada ya siku mbili tatu amkuja mfanya kazi, amwambia bwana, hichi kisanduku niliachiwa na mke wako, na alisema nisikukabidhi mpaka siku ile yeye atafariki. Sijui ndani kuna nini, lakini mimi natekeleza niliyoambiwa. Sanduku ndo hii hapa. Yule kijana akachukua ile sanduku akafungua, akifungua ndani amepata chupa ya marashi ambayo kwamba ni zawadi ya kwanza aliyompatia mke wake wakati amemuoa. Kisha chini kuna karatasi yule mke ameandika, wakumbuka hiyo chupa ya marashi ni ile mwanzo uliponioa ulinipa zawadi. Kisha baadaye akaanza kumsifu bwanake vile alivyokuwa akimpenda, sifa nzuri nzuri. Akamwambia baadaye, natarajia baada ya kufariki kwangu, kitu cha kwanza na kuomba ukifanye, tafuta mke utakayemuoa atakayepunguza machungu ya kunikosa mimi. Kitu cha kwanza hicho. Kitu cha pili ninachokuomba, Allah tabaraka wa taala akikuruzukia mtoto wa kike, naomba mtoto huyo umuite jina langu mimi mke wako niliyofariki. Waislamu, haya mapenzi kweli yako kwetu. Leo utapata bwana yumuita mke wake umbwa, punda, ng'ombe wewe. Alafu ikifika usiku yeye anataka kumpanda huyo huyo ng'ombe. Sasa kati ya yeye na huyo ng'ombe ni nani ng'ombe zaidi? Tuchunge maneno ambayo kwamba tunayatoa kwa wake zetu. Ni lazima tuwe na subra na tuwe wastahimilivu kwa yale ambayo kwamba tunayapata kwa wake zetu. Jambo la pili ambalo kwamba linapelekea ndoa isidumu, iwe ni talaka kila wakati, kwa sababu hii ndoa tayari tunapoifanya tuifanya kihuni. Hivi nyinyi hamuoni mabarabarani mabinti zetu, wake zetu, mama zetu wanavyofuatana na magoride? Ukiuliza swali waambiwa begi lile lapelekwa, begi lapelekwa. Kwani sisi hatuna macho ya kuona haya? Au hii ni kheri tumeshindwa kuizuia isiendelee? Mbona sisi hatusimami kama waume kukataza wake zetu, mabinti zetu wamejipaka malipstick utadhania wametafuna tomato, wako mabarabarani na madera yao na magwaride, wanaume wanapiga na wao wanacheza tu wakijirusharusha na mili yao. Yule ambaye kwamba si Muislamu akiona hivi atasemaje kuhusu dini yetu? Wallahi, tabia zetu mara nyingine zinawafanya wasiokuwa Waislamu washukuru sisi si Waislamu. Wanashukuru Mungu sisi si Waislamu kwa tabia mbaya tuliokuwa nao wenyewe. Na lazima tuelezane, ima tukubali tuangamie kwa matatizo yetu, ama tukubali tuwe wanaume kweli, kawamuna ala nisa, tusiwaachie wanawake watuongoze sisi. Wasikia posa apelekwa na goride, bagi lapelekwa na goride, alafu ikifika kule bagi itolewe kila kitu. Haya, na hii pia ameletewa na bwanake, na hii pia mpaka nguo za ndani pia zatolewa waone, kuna na hii pia imeletwa. Faina tadhhabna ya ama Allah, twaelekea wapi sisi? Mtakusema haya muyajui, ndo mimi nataja sahihi mwanzo. Wallahi sote twayajua, lakini wajua tumeacha kwa sababu gani?
Furaha ya siku moja tu, siku moja tu. Kama vile wale wanawake wenyewe wanaosemwa, ndio kuchonga nyusi ni laana, lakini laana siku moja haina shida, kwa sababu ya harusi siku moja kilaaniwa haina shida. Na hiyo siku moja uliolaaniwa ukifa na hizo laana itakuwaje? Hata ukiangalia ndoa zetu ambazo kwamba tunazisimamisha ni ibada, hazina kheri ndani yake. Imekosa kheri kutokea mahari, ikakosekana kheri kutokea ndoa inayofanywa. Wallahi, siku ile zafanywa harusi zetu ndo siku ambayo kwamba wazazi wanabeba majukumu ya madhambi ya wale wanawake wote wanaokuja maholini, wanawake wote. Yani subhanallah, yule mzee aliyosema ya kuwa zamani ilikuwa watu wanaingia motoni bure, lakini saa hii watu wagharamika kuingia motoni, alisema ukweli. Ukiangalia holi imechukuliwa kwa 300,000, na hao waliokuja holini walivyovaa watatoka ndani ya nyumba na mabuibui wakiingia ndani ya tuktuk. Kwanza dereva wa tuktuk ndo anasema yatia nuru macho pale pale kwa tuktuk. Ukiangalia nyuma wanawake watatu wameketi, mbele wanawake wawili, kulia na kishoto, katikati dereva mwanamume yuendesha. Hata kwambia mimi niko kazini bwana, sina fikra hizo. Hauna fikra hizo. Na sisi hatuna ghira kabisa, tunaona jambo la kawaida. Alafu kesho ukimwona huyu mwanamke yuko na kijana mwingine, ndo hapo aonesha hamasa zisizokuwa za msingi. Ulinyamazia hili ndio ikafika huko. Haya tunayoyadharau kwamba ni madogo ndio yatufikisha kwa makubwa ambayo kwamba hatuwezi kuyavumilia tena. Kwa hiyo kwanza, mahari yatolewa makubwa, baraka yakosekana. Kuna shekhe mmoja ananiambia, Muhammad, mimi nimeenda kuozesha bwana harusi, mahari aliyotoa unajua pesa ngapi? Kaambia la, sijui. Sikwambieni ni shekhe yupi, lakini ni shekhe ambaye kama mmpenda na mamjua. Akasema wallahi Muhammad, nimeozesha mahari ya $100,000. $100,000, milioni 10 ni mahari, kando na mafanicha, kando na maseti ya dhahabu, kando na mengine. Na haya ndio watu waona ni fakhri. Sisi Waislamu hizi pesa tunazotoa kwa maholi na maharusi, tungeshikamana tutengeze university za Kiislamu, hospitali za Kiislamu, usafiri wa Kiislamu, wanawake wao na usafiri wao, wanaume wao na usafiri wao. Si hii tayari ingekuwa ni daula ya Kiislamu? Na ni kitu gani imetushinda kufanya hivyo? Hatuna pesa. Pesa tunazo nyingi sana. Tunazo nyingi sana. Ndio ukaona hakuna watu wametajirika Mombasa hii kushinda wauzaji miraa. Ni kina nani watajirisha? Sisi tunawatajirisha. Hizo pesa zaenda huko, singekuwa tumejiendeleza sisi kimaisha. Lakini hatutaendelea kwa sababu siku zote hatufikirii lile jambo ambalo kwamba ni muhimu zaidi kwetu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ndugu Waislamu, sababu ya pili ambayo kwamba nimeigusia inapelekea ndoa isidumu ni wingi wa mahari. Ikipatikana mahari kuwa mengi, inapatikana madhara aina nne. Mahari yakiwa mengi, madhara yanapatikana aina nne. Kwa haraka tena imekwisha. Madhara ya kwanza, ndoa hiyo inakosekana baraka. Sababu Mtume amesema aisaruhunna mauna abrakuhun, ndoa iliyokuwa na gharama chache ndio yenye baraka. Kwa hiyo sisi hatuna haja ya baraka, tuna haja ya fakhri, kusifiwa. Waona ya yule shekhe ilikuwa holi siku tatu bwana, si siku moja tatu. Sasa hivi watu wachukua maholi mpaka wiki nzima. Piga mahesabu, wiki nzima iwe ni 300,000 holi, wiki nzima imetolewa pesa ngapi? 2,100,000. Hiyo imeenda kwa holi tu. Kwa hiyo kwanza inakosekana baraka. Pili, inapatikana hasad, kwa sababu neema ikidhihirishwa zaidi uasili unakuwa mwingi. Na unasikia mtu ameolewa siku ya kwanza ni mzima, siku ya pili ni mgonjwa, lakini haeleweki ugonjwa wake ni gani. Jana alikuwa mzima, tumempeleka kufanya vipimo vyote, haonekani ugonjwa, muiteni shekha amsomee. Imekujaje hayo yote?
Kwa sababu mtaki kufuata dini na kufuata sunna, ndio imewapelekea huko. Jambo la tatu, mahari yakiwa mengi, mke ndani ya nyumba anakuwa mtumwa, hakui mkwe, hakui mke, anakuwa mtumwa. Mume hawezi mshauri mke wake, atamwambia wafikiri nilikuoa ama nilikununua mimi wewe, wafikiri nilikuoa mimi nilikununua wewe. Atabakia ndani ya nyumba, mume anachotaka kufanya yafanya bila kumshauri. Mbona unishauri mimi mke wako? Sina haja kukushauri wewe, kuna lazima gani kushauri? Wingi wa mahari yazalisha hayo. Ndio kaona wengi wameketi kwa mapesa, wanachotaka wanapewa, lakini unashangaa huyu chochote anachotaka yuapewa, lakini yuakonda ka kijiti. Lakini aliyeketi kwa wali bila kitoweo yuanona tu, kwa sababu huku amekosa kupewa anachotaka, lakini anathaminiwa. Yule anapewa anachotaka, lakini hana thamani. Jambo la nne, na hilo ndo baya kabisa, mahari yakiwa mengi, mke hata akiteswa na mume hawezi jivua katika hiyo ndoa. Kitu ambacho kwamba mume atakizuia, ikiwa utaka nikuache, nirudishie mahari yangu, jifanyie khuluu. Wanabakia wanawake wanateseka, ndoa hawaitaki, na kujivua watoke katika ndoa hawawezi, kwa sababu walipopatiwa mahari mingi walikimbilia. Sasa majuto ni mjukuu, vuna ulichokipanda. Ndugu Waislamu, toe tuwanusuru wapate nao sitara. Mahari sio ushuru, kodi wala mshahara. Namaliza na haya ambayo kwamba ni muhimu zaidi.